Kinachokwenda kuchezwa sasa ni kata au combination inaitwa jite, yani 10 hand, yenye kumwezesha afisa kuweza kupambana na adui zaidi ya 10. Hizo ni muunganiko wa mapigo au mbinu zinazotengenezwa kwa nguvu kabisa. Hiyo inaitwa teisho. Wanatumia nguvu kutengeneza kime, yani spirit ya ndani. Imeisha kwa ajili ya kutengeneza. Mheshimiwa mgeni rasmi, inayofuata ni kion, yani combination ya mapigo yaliyoandaliwa kwa ajili ya kujilinda kwa askari hao. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo inaitwa kion, yani mfumo wa kutengeneza mbinu za kupambana na adui. Kinachochoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo ni askari wa kike amekabwa, anajinasua kwa mhalifu huyu kwa kutumia mbinu. Amempiga sehemu za siri yote kujinasua, anamvunja mkono, anamvunja ule mkono kumdhibiti, anampiga sehemu ya pressure point katika tunazozitoa katika kata tulizocheza pale mwanzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni mbinu ya kisu. Mmoja ya ofisa anapata majaribu kwa huyu mhalifu. Huyu ni mhalifu anafanya soft technique, inatolewa kisu, kisu kwa namna hiyo, kwa njia rahisi kabisa ameweza kuepuka ile hatari ya kutolewa utumbo na kile kisu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni tekniki au inayoonyesha mazingira ya ofisini. Ofisa yupo ofisini, anaeneza kwa mantiki hiyo. Huyu amekataa kuhojiwa, analeta fujo haraka haraka, hataki kuhojiwa. Maswali ni magumu, ameona yanampotezea muda. Anatolewa nje ya ofisi, kapata chupa akitaka kumvunja, kumpasua au kumchoma na chupa zile. Ofisa, chupa ni hatari, mheshimiwa mgeni rasmi, anataka kumchoma nazo eneo la sura. Ameweza kuepusha hiyo hatari. Ni tekniki inayotumia nguvu sana, inaitwa tek au konk dai. Inahusisha, mheshimiwa mgeni rasmi, mbinu ngumu sana ambazo kwa macho ya kawaida huwezi kuziona, lakini ni hatari na ni zenye nguvu na uwezo. Konk dai.
yani sky, view the sky. Hapo imeisha Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi na kwa kifupi, hayo ndo maonyesho, huo ndo mwisho wa maonyesho mafupi yenye kuonyesha mbinu chache sana za askari au ofisa kujilinda katika mazingira ya kazi pamoja na maisha ya kila siku. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, na ndio mwisho.